Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na hii picha ambayo Diamond Platnumz bwana akaweza kuposti huko kwenye akaunti yake ya Snapchat kuhusiana na aina ya watu ambao na mahusiano yao tofauti tofauti, ambapo Diamond anasema kwamba mkiwa kwenye mahusiano, mwanaume smart, mwanamke smart, kinachotokea ni upendo, hakuna mimba, hakuna ndoa, ni mapenzi tu na upendo wa dhati. Ikitokea mwanamke akawa mjinga, mwanaume akawa smart, kinachotokea yule mwanamke anabeba mimba na kutelekezwa. Ikitokea mwanamke smart, mwanaume mjinga, kinachotokea ni ndoa. Ikitokea wote mkawa wajinga, mwanamke mjinga, mwanaume mjinga, kinachotokea mwanamke atapigwa mimba, atapigwa mimba, atapigwa mimba hata tano bila ndoa. Tukianza kwa sababu Diamond ndo kaiposti hii, kwa hiyo tukianza kuchambua mahusiano yake na mahusiano yake yanaingia vipi kwenye hizi picha, smart na smart, ni Zuchu huyo anakaa hapo, kwa sababu Zuchu na Diamond Platnumz 4 years bila ujauzito, bila ndoa, wote wako smart. Lakini Tanasha Donna Oketch, Diamond alikuwa smart, Tanasha alikuwa mjinga, ndio maana Tanasha akapigwa mimba na kutelekezwa. Diamond kwenye ya tatu ya mwanamke smart alafu na mwanaume mjinga, kinachotokea ni ndoa. Diamond yeye siku zote hajawahi kukutana na mwanamke aliyemzidi akili. Akawa mjanja zaidi yake mpaka Diamond akaoa. Kwa maana yake Diamond kwa hiki ambacho amekiposti, maana yake waliooa wote wanaume ni wamezidiwa akili na wanawake zao, ndio maana wakaoa. Lakini yeye Diamond siku zote anakutana na wanawake ambao kidogo anawazidi akili, ndio maana anawapiga mimba na kutembea. Kwenye ya mwisho hii ya mjinga na mjinga, mimba hata tatu bila ndoa, manake ni Diamond na Zari wote walikuwa wajinga. Diamond alikuwa mjinga, Zari akawa mjinga, ndio maana wakapata watoto wawili nje ya ndoa. CARRYMASTORY ameposti alafu anakuja na kusema kwamba wataalamu, tueleweshe hapa, kaka Diamond Platnumz kamaanisha nini? Yeye yupo namba ngapi hapo? Huyu akaja akasema pia kwamba amemaanisha yeye yupo namba 1. Marioo na Paula namba 2, Jux na Priscilla namba 3, namba 4 ni Mbosso na wanawake zake wote. Huyu akasema kwamba ila wewe kwa nini? Huyu akasema kwamba kwa nini Mbosso na wanawake zake wote? By the way, huyu amefafanua vizuri kabisa. Yeye yupo namba 1, wote ni smart. Namba 2, Marioo na Paula, kwamba Marioo alikuwa smart, Paula mjinga, ndio maana Paula akabeba ujauzito wa Marioo. Jux na Priscilla wako namba 3. Jux mjinga, Paula smart, ndio maana kuna ndoa. Mbosso na wanawake zake wote wako namba 4, kwamba Mbosso kazipiga mimba wanawake wengi kwelikweli bila hata ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwanza, sio account yake, profile picture sio yake hiyo. Hiyo ni Snapchat by the way. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi ni hao wa mwisho, anasema kwamba na mhalifu mwenzangu. Huyu akasema kwamba Diamond tapeli, eti mpaka azae ndio ndoa. Akasema kwamba wewe hujamuelewa, hujaelewa kitu. Akasema pia kwamba na kamwe hata kuwa mjinga, kwamba na kamwe hata kuwa mjinga, so manake Diamond hataoa ngo. Akasema pia kwamba anasema kwamba mwanamke mwenye ako smart kwa kichwa ndo anaolewa. Huyu akasema pia kwamba anaoa. Huyu akasema kwamba itakuwa Diamond yuko kwenye mjinga plus mjinga bila shaka. Huyu akaja akasema pia kwamba jinga kabisa, kwa sababu kwamba ila ya mwisho muhalifu plus muhalifu mnatoa kiumbe gani sijui. Huyu akaja akasema pia kwamba mnazaa, anasema kwamba mnazaa tu nyinyi bila ndoa, wajinga wawili wakikutana. Huyu akasema kwamba Mungu nifundishe kunyamaza. Kwa sababu kwamba yeye anataka namba 1, hataki Kwamba hataki mjinga yoyote kwa Zuchu, maana mjinga alikuwa Zari na Tanasha. Walizaa, yeye anataka tu kwamba maana mjinga alikuwa Zari na Tanasha walizaa. Anasema kwamba yeye anataka tu mtu ambaye yuko smart na yeye pia ni smart, wasizae wala kuingia kwenye ndoa. Yakasema kwamba Diamond yuko namba 1. Yakasema kwamba Diamond akimuoa Zuchu basi naacha umalaya. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba anamaanisha wote yeye na Zuchu wako smart, kazi ni mapenzi tu, hakuna mimba, hakuna ndoa. Yakasema kwamba basi Carrymastory umebadilika sana siku hizi. Anasema kwamba haumtukani simba mpaka kawa kaka. Anasema kweli kila mtu ataokoka. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wanaume wajinga ndo wanaoa. Akasema kwamba ndo maana sitaki kusikia kabisa habari za kuoa, ni bachelor mwanzo mwisho. Huyu akasema pia kwamba jamaa yupo kwenye tatu hapo. Huyu akasema kwamba wako smart. Akasema kwamba anasemaje, kwa hiyo na yeye pia kumbe hawezi kuoa. Huyu akasema pia kwamba hapo anampa moyo Zuchu eti wako smart. Zuchu sijui anasubiri nini hapo. Huyu akasema kwamba wote wako smart. Huyu akasema pia kwamba kuna deki yeye nne hapo, haoi anazalisha tu. Akasema kwamba kwa hiyo Jux kawa mjinga. Huyu akasema pia kwamba last last, kwa sababu kwamba motivational speaker. Huyu akasema pia kwamba yeye yuko namba 1, anamaanisha baby mamas wake wengine wote walikuwa wajinga. Akasema kwamba so waendelee kuishi kwa zinaa tu, si ndivyo? Kwa sababu kwamba Zari, Hamisa, Tanasha wote ni wajinga. Akasema kwamba ya kwanza ni yeye na Zuchu, ya pili ni yeye na Tanasha, ya tatu hajafika kwenye hiyo level, ya mwisho ni yeye na Zari of course. Huyu akasema pia kwamba anamuongelea Bi Hadiza wa Jux. Akasema pia kwamba kwa hiyo wanaume waliooa wote ni wajinga. Akaweka emoji za kucheka.